Karibu sana katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi ya Hatima Yangu. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo tuliona Bwana Arnav akiwa anafanya mauaji kati ya watu waliokuwa wanafanya naye kazi, ambaye ilionekana kama vile amesaliti, na kosa alilofanya ni kutumia madawa kulevya, ili hali sheria zake katika kikosi hicho wauzaji hawapaswi kutumia madawa kulevya hata kuonja. Nini kiliendelea? Alivyokuwa amefanya mauaji, mara simu yake iliita na aliyekuwa anapiga alikuwa ni Ariana. Nini kiliendelea? Twende pamoja katika sehemu ya tatu. Kumbuka mtunzi ni Salma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director ON, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Si nilisema mtanipigia tu nyau wewe. Hello baby, alitikia Arnav na kutabasamu. Uko wapi? Aliuliza Ali aliyekuwa ameconnect simu yake katika mitambo ili kugundua ni wapi alipo Arnav. Endelea kuongea naye, alisema Eri kwa sauti ndogo, na Ari aliendelea kuzungumza naye. Nipo ofisini, kwani unahitaji nini? Eri si yupo hapo nyumbani? Aliuliza Arnav, na kwa pembeni aliona moja akiwa anasikiliza mazungumzo yale. Mtoto kanimisi? Sawa, mwambie babake nakuja baada ya dakika 30 tu. Sawa, alikata simu na kutabasamu. Umempata? Mbona unaniambia nikate simu? Arnav sio mtu wa kawaida. Hivyo hata simu yake ameiset kwamba isiweze kupatikana wapi alipo. Maana imeletea location kama 30. Sasa hapa utajua ni wapi alipo. Ari, nakwambia tena ni vyema kama tukikimbia kwa haraka na mapema sana. Nafikiri ni wazo zuri, ila sio kabla sijui kwamba Arnav ni nani na ni nani haswa. Jibu Ari, na Eri alitikisa kichwa ishara ya kumsikitikia Ari. Ari alirudi Arnav na kumuita, na hapo hapo Ari alisimama mbele yake kisha kumbatia na kumwambia, ninachofikiria sio kweli. Fikiria, wewe niambie tu kwa sio kweli, alisema Ari, na Arnav alimkumbatia kisha akamwambia, unachofikiria sio. Wewe amini kile ambacho mimi nakwambia na wala usiamini anachokwambia mtu mwingine yoyote. Ari alimkumbatia zaidi na Eri alikuwa pembeni akitikisa kichwa ishara ya kwamba hapana, lile halikustahili kutokea mahala pale. Walikuwa chumbani na Arnav alikuwa bafuni, na hapo hapo Ali aliokota koti la Arnav alilokuwa amedondosha chini. Kwa nini napenda kutupatupa manguo? Unanipa tabu eh? Samahani, alijibu Arnav akiwa bafuni, na hatimaye alitoka na kumkuta Ari akiwa amesimama huku akiwa ameshikilia koti lake. Jamani, si nimeshaomba msamaha lakini. Haya, leta, nitaweka kwenye nguo chafu, alisema Arnav na kutaka kumnyang'anya koti lake Ari, na Ari aligeuka kisha akamuuliza, hii damu ni ya nini hapa? Arnav alikumbuka ya kuwa alichafuliwa na marehemu aliyekuwa amemuua. Nilienda mara wanapouza kuku, sasa kwa bahati mbaya nililukiwa na damu kwa sababu nimeomba nichinjie kabisa, alijitetea, na bado alimuona Ariana akimtizama tu. Uniamini au? Aliuliza Arnav, na Ariana alimkumbatia na kumwambia, natumaini ya kuwa haunidanganyi. Arnav alimkumbatia Ari, ila naye alishaanza kuhisi kitu juu yake. Uko salama? Aliuliza Arnav, na Ariana alimkumbatia zaidi huku akiendelea kulia tu kwa sauti ndogo ndogo ndani ya moyo wake. Muda ulienda na alionekana Ari akiwa amelala katika kifua cha Arnav kitandani. Arnav alimtizama kisha akakunja uso wake. Kwa nini unaanza kunifuatilia? Na wewe ndio uliyenitrack leo ili ujue kwamba niko wapi, si ndio? Na hisi umeshaanza kuwa na hisia biashara yangu ninazozifanya. Na ndio maana uliniambia kuwa nikwambia unachokifikiria kwamba ni uongo. Alijiuliza Arnav na alimbusu kwenye paji la uso wake kisha akamkumbatia zaidi huku akisema, nafikiri hautatambua ninachokifanya na hutanichunguza zaidi. Hii ni kwa ajili ya usalama wako na mtoto aliye tumboni mwako, alisema Arnav. Palipambazuka asubuhi na Ariana alikuwa amekaa kitandani akimtizama Arnav. Mbona hana sura ya kuwa gaidi hata kidogo? Natumaini damu ya jana isiwe ni ya mtu tu. Hapo hapo naye Arnav alifumbua macho yake na alikutana na tabasamu la mkewe. Vipi? Umeamka muda mwingi? Aliuliza Arnav na kumbusu katika paji la uso. Ndiyo. Kwa nini sasa ulikuwa unanitazama tu? Aliuliza Arnav. Kuna mambo mengi nilikuwa nawaza juu yako. Mambo gani hayo? Aliuliza Arnav. Mtoto atafanana nini na wewe? Mimi napenda mtoto afanane na sura yako ila awe na tabia za kwangu. Arnav alitikisa kichwa ishara ya ndio, kwani alikuwa ameshatambua maana ya Ari. Yes, anapaswa kuwa na sura yangu lakini sio tabia zangu. Nahitaji kwenda msalani.
Alisema Arnav na kuelekea huko aliyafungulia maji na Ari alibaki kitandani huku akitizama chumba alichokuwa ameingia Arnav. Alitazama pembeni na kuona simu ya Arnav. Aliivuta na alipoitazama alikuta kuna password. Arnav aliita Ari na Arnav hakuitikia, na hii ni kwa sababu alikuwa akilia tu alipokuwa bafuni. Alionekana kijana yule aliyekuwa akisikiliza mazungumzo ya Ari akiwa katika chimbo lile lile, lakini anazungumza na mwanamke mmoja ambaye yeye ndo alikuwa kama in charge mkuu wa eneo lile. Nilisikia kama unasema ya kuwa nitakuwa nyumbani baada ya nusu saa. Alafu mtoto amenimisi eh? Sawa. Mwanamke huyo alimpatia sindano yenye dawa ya kulevya kisha akamwambia, kuwa makini sasa na utafute jinsi ya kutoka hapo tulipo, na muhitaji huyo mwanamke pamoja na mtoto wake. Upande wa Arnav alikuja kutoka katika chumba na macho yake alikuwa amevimba. Una shida gani machoni? Aliuliza Ari. Mdudu aliniingia, alijibu kisha akavuta kiti na kukaa pembeni. Unajisikiaje sasa? Aliuliza Ari na kumshika mkono. Arnav alijibu kwa tabasamu, niko salama tu, ondoa shaka. Baba yake alimtizama na baadaye baba yake alimvuta chumbani kwake. Hukuwahi kulia kwa namna hii hadi machozi ya kutoka kiasi hiki, na kuuliza ulikuwa unalia nini? Arnav alimkumbatia babake kisha akaanza kulia mabegani mwake. Kuna nini? Umemkosea Ari? Hapana. Sasa nini shida? Baba ikiwa nafanya kitu kibaya na sikugundua, utaniacha kwa ajili ya ubaya wangu? Wewe ni kijana wangu, hata ufanye nini siwezi kukuacha kwa ajili ya ubaya wako. Kwani wewe pia hujaniacha pindi nilipokuwa nimelala kitandani kwa miaka 7? Kwani mimi nikufanyia hivyo juu yako? Aliuliza Thabit na Arnav aliuliza. Na Ari je? Nafikiri Ari na mwanangu wataniacha, alisema Arnav na babake alimwambia. Ari ni mwanamke mwelewa sana, hawezi kukuacha kwa ajili ya ubaya wako, bali anaweza kurekebisha na unachotakiwa kufanya ni kumwambia tu ukweli. Hapana, alijibu haraka haraka na kusema, yeye simuamini, siwezi kumwambia kitu. Kila mara huwa ananikimbia na huenda kanikimbia zaidi na mimi ndo nikawa ndo chanzo. Sawa basi, niambie mimi baba yako, ni kitu gani unafanya? Alishusha pumzi kisha akasema, najihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Thabit alicheka kisha akamwambia, hivi umeanza lini kuigiza? Hivi mimi nikajua unaniambia hata kama umemsaliti mwenzako unaniambia vitu ambavyo najua kabisa hujihusishi navyo. Na nimeua watu wengi sana kwa ajili ya madawa hayo hayo, na baadhi ya vitu tunavyomiliki vimetokana na pesa hizo. Thabit alimtizama kisha akamuuliza, uko serious? Ndio. Thabit alimgeukia na kibao kisha akamwambia, inakuja unakuwa na tabia kama za babako Grayson. Umetolea wapi huo ujinga? Twende hiyo sehemu unapofanyia huo ujinga. Twende, twende, alisema Thabit, na Arnav aligeuza mgongo wake kisha akaanza kuongoza njia, lakini alimgeuka babake na kumwambia, sitaki hata mmoja wenu aingie katika matatizo. Mimi nitalimaliza hili mwenyewe. Wakati huo nao Ari alitaka kujitokeza, ila Eri alimvuta na kumziba mdomo huku akimficha asionekane. Arnav alipanda gari kisha akasema, Ari, najua umeshagundua ukweli, lakini tafadhali usiniache mimi. Arnav alifanya vile akijua kabisa ya kuwa Ari alikuwa pale na alimsikia. Yalipita masaa mengi na hatimaye ilifika siku ya pili, na wakati wote huo macho ya Arnav yalikuwa katika simu yake akiwa anaitizama. Alicheka kwa tabasamu kisha akatikisa kichwa ishara ya ndio. Sina haja tena ya kwenda kumtafuta. Naamini atarudi tu pindi atakapokuwa ananihitaji, alijisemea, kisha akawasha gari lake na kuondoka eneo lile alilokuwa amesimama kwa masaa mengi tangu alipokuwa ameondoka nyumbani kwao. Alifika na palikuwa kimya sana. Baba toka ameenda kazini, alijiongelea Arnav kisha akakaa katika kochi na kuweka uso wake juu huku akiendelea kutabasamu. Ghafla ilisikika sauti ikimuuliza, umelala wapi? Arnav alishtuka na alipogeuka alimkuta Ari akiwa amesimama na kumtazama ukionekana mwingi wa hasira. Ali aliita kisha akatabasamu kwa furaha na mwishowe aliishia kucheka na kuyafuta machozi yake na kuuliza, umelala wapi? Alifoka Ari kwa hasira. Nilala kwenye gari, aliendelea kuongea kwa kitabasamu Arnav. Unamchekea nani? Aliuliza Ari, na Arnav alitabasamu kisha akajizuia kuonyesha furaha yake. Samahani, simu ilinishia chaji, alafu kwa nini ulala kwenye gari? Na ulienda wapi kuanzia jana haujarudi ndo unarudi sasa hivi?
Aliuliza Ari kwa hasira kisha akavuta mto na kumpiga nao. Arnav alikosa cha kujibu na kubaki akimtizama Ari aliyeonekana kuhema kwa hasira sana. Nimekuuliza tu mpuuzi, kuanzia jana kwani uliondoka nyumbani na hukurudi? Aliuliza na kuipiga piga miguu yake chini kwa nguvu, na sasa machozi yalianza kumtoka. Ari, aliita Arnav na kuzunguka kochi lile kisha akamfuata, lakini kabla hajamgusa alipokelewa na kibao. Kwani umelala nje ya nyumba? Ari, aliita Arnav na alipokea kibao kingine. Usiniiteite, jibu swali, kwa nini hukurudi nyumbani? Aliuliza, na hapo hapo alidondoka chini na kuzimia. Arnav aliita Ari na kutaka kumfuata, lakini baba yake alimsukuma na kumwambia, usithubutu kumshika. Umemfanya mtoto wa watu usiku mzima anazunguka tu huko nje kama kichaa, na wewe umeenda kuuza sijui madawa yako kulevya kwa washenzi wenzio. Mjinga mmoja kabisa we, toka hapa naenda kwa mataila wenzako. Alifoka Thabiti. Na baadaye alionekana Ari akianza kufumbua macho yake na kuyapepesa taratibu kabisa, na hapo alimwona baba yake Thabiti. Arnav yuko wapi? Aliuliza Ari, na aliingia Arnav aliyekuwa amesimama mlangoni. Ali alimtazama kwa macho makali na Arnav alitazama chini kwa aibu. Baba, naomba tupishe, alisema Ari, na Thabit alimtizama kisha akaondoka zake. Sogea, alisema Ari, na Arnav alifanya hivyo. Na kuuliza, jana ulilala wapi? Kwenye gari, alijibu Arnav, na Ari alimtizama. Kwa nini ukalala kwenye gari? Jana niligombana na baba, hivyo na niondoke, lakini sikupanga kulala nje. Usingizi ndio ulinipitia. Una uhakika? Aliuliza Ari. Ndiyo, alijibu Arnav. Hukulala na mwanamke? Eh? Aliuliza Arnav na alimtizama Ari kisha akawa anajiuliza, ina maana maneno ya jana hakuyasikia au anajiektisha? Umelala na mwanamke si ndio? Mbona unijibu eh? Hapana, sijalala, alijibu Arnav na kutabasamu. Hebu niinamie, alisema Ariana. Arnav aliinama kama alivyokuwa ameambiwa. Alishangaa baada ya kumwona Ari anamnusa nusa. Alicheka kimoyomoyo na alipomaliza kumnusa alimtizama kisha akatabasamu. Nilijua umelala na mwanamke, nakwambia ningekuua wewe pamoja na huyo hawala yako, alisema Ari, na Arnav alibaki kutabasamu tu kisha akaa kitandani na kumlaza kifuani mwake huku akiendelea kutabasamu. Thabit na Eli walitizamana kisha wakavuta pumzi ndefu. Unaenda wapi? Aliuliza Ari baada ya kumwona Arnav anafungua mlango. Alianza kujingatangata na Ari alienda kisha kaufunga mlango. Wewe unanichezea akili wewe. Umemleta Eli hapa ili uanze kutoka toka tu na uende kwa wanawake wako, si ndio? Wanawake gani lakini Ali? Unaenda wapi? Mbona nakuuliza unajingatangata tu hapa? Naenda ofisini mimi, alijibu Arnav, na Ali alimtizama sasa kisha akamwambia, naenda ofisini saa 11 jioni? Sawa, tunaenda wote. Ari aliita Arnav. Nimesema tunaenda wote, alijibu Ari kisha akaita, Eri, nini jamani mpaka unitoe ngoma ya masikio? Niletee pochi yangu yako, alisema Ari kisha akampokonya Eri pochi yake. Ari, na mimi nataka nitoke eti, alalama Elvis. Nenda kachukua ya kwangu, alijibu Ari kisha akafungua mlango na kumwambia, twende. Mimi sijapenda tabia, alisema Arnav kisha akaongoza njia. Umeweka? Alimuuliza Ari kwa ishara, na Elvis alichezesha macho yake ishara ya ndio. Ari aliufungua mlango na kutoka na Arnav. Mimi naona huku ni kumweka Ari na mwanae matatani, alisema Thabit, na Eli alikaa kisha akamwambia, lakini anavyotaka yeye sasa tutafanyaje? Umechukia? Aliuliza Ari akimuuliza Arnav ambaye hakumjibu. Ari na yeye alikunja mikono yake kisha akajiegemeza kwenye gari. Mwanadada Jide alikuwa ndani ya chimbo lile na sasa alisema, kwa hiyo una mke na mtoto, lakini hakuna anayefahamu hilo. Natamani kumuona mkeo na natamani sana kumjua huyo mwanao. Jide alitabasamu kisha akasema, ukija tu hapa basi utakunywa kinywaji, unapata funguo za kila mlango wa jumba hili kubwa. Alitabasamu zaidi na kurudia tena, una mke na mtoto? Wakati huo nao alionekana Samira akiwa amekutana na mtu katika hoteli moja aliyemkabidhi picha kisha akaondoka zake, na mtu yule alichukua zile picha na kuondoka na yeye. Arnav alishuka ndani ya gari kisha akazunguka kwenda kumfungulia Ari mlango ambaye na yeye Hakuwa akizungumza kitu tena zaidi. Shuka basi kwenye gari, alisema Arnav. Hapana, mimi narudi nyumbani, alijibu Ari, kisha akatoka ndani ya gari na kusema samahani, kisha akaanza kuongoza njia ya kuondoka. Arnav alimshika mkono na kuanza kumvuta. Usiniletee ujinga wewe. Sitaki kuja kumuona mwanamke ambaye kila saa unaniulizia kama ndo namfuata. Aya, twende sasa huko ndani, maana naona uniamini amini wewe, alisema Arnav. Na Ariana alimwambia, niache mimi naenda zangu nyumbani. Alitoa mkono wake kisha akaanza kujaribu kuondoka tena. Hivi hiyo mimba yako imeamka na mimi leo si ndio? Aliuliza Arnav, na sura yake sasa ilianza kubadilika. Alimfuata na kumvuta kwa nguvu kisha akamwambia, usitake kujua nikichukia na kuaje. Haraka ongoza njia. Siendi, na nikirudi na mabeba kwamba namvutavuta mwenzako kwa nguvu. Alizungumza Ari kwa sauti ya ajabu, na Arnav alimtizama kisha akajikuta hasira zimemwisha, akabaki akimtizama tu kwa kitabasamu. Kwa hiyo huyo baba atanichapa au? Aliuliza Arnav, kisha akamsogelea Ari na kuendelea kumchekea tu. Haya, samahani basi, twende ndani, maana sio kuacha uende nyumbani mwenyewe. Umenielewa sasa? Aliuliza Arnav kwa kimfanya Ari amtizame kwa kumuinulia sura yake juu. Umenielewa si ndio cha utamu wangu? Ari alitabasamu kisha akatazama chini kwa aibu. Tumekubaliana si ndio eh? Aliuliza Arnav, na Ari alitikisa kichwa ishara ya ndio. Na ukienda kunisimia kwa baba na kuchapa usiku kucha wewe, alisema Arnav, kisha akamshika Ari mkono na kuingia naye ndani ya ofisi yake. Wakati huo nao alionekana Samira akiwa anawatizama. Alitazama picha alizokuwa amepiga katika simu yake na kuondoka na yeye katika eneo lile. Ndani alionekana Ari akiwa anazunguka zunguka katika ofisi ya Arnav ambaye alifungua kabati moja lililokuwa na vitabu. Aligusa mahara na kabati ligawanyika mara mbili na kutokea sefu nyuma yake. Wakati wote ule Ari alikuwa akijifanya yuko busy akitizama tizama sehemu nyingine. Arnav aliingiza namba za siri na baada ya hapo alifungua kisha akamuita Ari. Ari. Abe, aliitikia kisha akamfuata Arnav ambaye alimpatia mkono kisha akamvuta na kuweka mbele yake. Umeona hapa? Aliuliza Arnav, na Ari alitazama kisha akaona vipande vya dhahabu vikiwa ndani pale. Ndiyo, alijibu Ari, na Arnav alimuuliza, umezaliwa lini? Aliuliza Arnav. Mwaka, alianza kujibu Ari, ila Arnav aliuliza tena, tarehe, mwezi na mwaka. Tarehe, alianza kutaja, na Arnav alifunga sefu ile kisha akaanza kuingiza namba alizokuwa akitajiwa na Ari. Kwa nini umeweka hivyo? Aliuliza Ari. Sefu hii hufungwa na namba nyingine, na hiyo hiyo pia ndio unayotumika kufungulia. Kwa hiyo siku ukiwa na shida na kitu au kwa mfano kama mimi sipo basi. Ari aligeuka na kumuuliza, unaenda wapi? Hapana, sijamaanisha hivyo, ila nataka ujue sehemu hii maana hata baba pia haifahamu. Nimekuuliza unaondoka unaenda wapi? Aliuliza tena Ari, na Arnav alitabasamu kisha akambusu katika paji la uso wake. Kisha akaanza kumgusagusa sehemu za shavuni. Arnav, unaenda wapi eti? Aliuliza Ari, na alikuwa ameshaanza kuonyesha sura ya unyonge. Arnav alimbeba kisha akamweka juu ya meza. Kuna mara nahitaji kuelekea, alijibu Arnav. Wapi? Mbali sana Ari. Mbali wapi? Nje ya dunia hii, alijibu Arnav, na Ari alimtizama kisha akamwambia, unaenda lini? Aliuliza Ari ambaye sasa sauti yake ilikuwa ni ndogo sana. Leo, alijibu Arnav. Saa ngapi? Baada ya nusu saa tu. Twende wote, alijibu Ari, na Arnav alimuuliza, unaweka ya kwamba hautaogopa? Aliuliza Arnav, na Ari alijibu, ndiyo. Sitaogopa kwa kuwa nitakuwa na wewe, alijibu Ari, na Arnav alitikisa kichwa ishara ya ndio. Hata hivyo nisingeweza kwenda mwenyewe, hata kama ungekataa ningekubeba tu, alijibu Arnav, kisha akaanza kumpapasa Ari mapajani na kuanza kumbusu kifuani. Wewe, aliita Ari, na Arnav alitabasamu kisha akamuuliza, vipi, hutaki kwenda tena? Hivyo mshenzi, ulikuwa unaongea upumbavu, alisema Ari na kuanza kumpiga piga vibao vya mbegani. Arnav alimshika mikono kisha akamuuliza, ulifikiri naenda wapi kwa mfano? Aliuliza Arnav kisha akambusu shingoni. Arnav, tulia bwana, alijibu Ali huku akitabasamu. Kwa nini sasa nitulie? Na nilikuahidi kwamba nitakuwa katika dunia nyingine ndani ya nusu saa tu, alijibu Arnav na kuanza kumbusu puani. We mjinga, alisema Ari na kumsukuma kisha akatoka pale mezani. Ari, aliita Arnav kisha akamwambia, niko serious eti. Ali alimtizama kisha akatabasamu na kutikisa kichwa kwa kusikitika.
Huku akielekea mlangoni. Ari, aliita tena Arnav, na Ari alifunga mlango kisha akaanza kuyafunga madirisha na kumwambia, si nilikwambia nitaungana na wewe, ina maana wewe huniamini mimi eh? Aliuliza Ari, kisha akarudi akiwa ameweka mikono yake nyuma na akitembea kwa mwendo wa kimisi. Wow, alisema Arnav, kisha akamsogelea Ari taratibu kabisa, na baada ya kumfikia wote walichekeana kwa pamoja, kisha wakaanza kukimbizana ndani pale. Baada ya muda kidogo iliingia message katika simu ya Arnav, na alipomtizama Ali aligundua ya kuwa alikuwa ameshapitiwa na usingizi. Alishika simu yake na kufungua kisha akasoma SMS iliyokuwa imeingia. Nimechelewa kumbe, alijisemea kimoyomoyo, kisha akamtoa Ari katika kifua chake na kumlaza pembeni ya sofa walilokuwa wamelala wote. Aliinuka na kumfunika Ari kwa kutumia koti lake, kisha akaokota nguo zake na kuvaa, na baada ya kumaliza aligeuka na kumkuta Ari bado ameyafumba macho yake. Sasa namwacha hapa au inakuwaje? Alitazama saa yake kisha akasema, ndani ya dakika 45 tu nitakuwa nimesharudi. Ali aliita taratibu na kupiga magoti kwa kimtizama Ari ambaye hakumjibu kitu. Kamelala maskini, kana amechoka sana eh? Alizungumza kisha akambusu pajini mwa uso wake na kuondoka zake, na alipofika mlangoni aligeuza kibao kisha akaufungua mlango na kufunga, na kwa nje palisomeka closed, yani imefungwa. Ali aliyafumba macho yake kisha akasema, sasa ameacha koti na ndio nilimwekea microchip hapa, nafanyaje sasa? Alijiuliza na kuingiza mkono wake katika lile koti kisha akaitoa ile microchip na kusema, inabidi nimfuate sasa, sina jinsi, japo baba alikataa mimi nisifanye hivyo. Alivaa nguo zake haraka haraka na yeye akatoka pale. Kwa bahati mbaya alidondosha ile microchip pale ofisini na bila ya kugundua. Ofisi tayari ilikuwa imeshafungwa, hivyo taa zilikuwa zimezimwa katika vyumba vingine na taa zilizokuwa zinawaka ni za pale koridoni tu, na hori moja lilikuwa lina wafanyakazi wengi. Alipita na kwa mbali alianza kusikia viatu vikitembea vikiwa vinakuja mara alipokuwa anatokea yeye. Alirudi katika ofisi moja kisha akajifungia na kufungua mlango kidogo akitazama ni nani huyo aliyekuwa anakuja mara pale. Alikuwa ni mlinzi ambaye alipita kwa akiongea. Huyu tajiri sasa anasema nikaufunge mlango wake, ina maana alishindwa kufunga wakati alipokuwa anatoka, au ni kusumbuana tu kisa tunapeana mishahara? Alielekea chumba alichokuwapo Ari na kwenda kukifunga kisha akarudi na kuondoka zake. Sasa nitarudije ndani? Alijiuliza na alikosa kabisa jibu, ila sasa alihitaji kuondoka tu ili aweze kumfuata Arnav. Arnav alikuwa ameshaondoka eneo lile na Ari alipofanikiwa kutoka nje hakukuta gari lolote. Wewe, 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 aliita mlinzi yule na Ari aligeuka na kumtizama kwa hasira. Umetokea wapi huko ndani? Aliuliza, kisha akaanza kumsogelea na alipogundua ni Ari aliita, mama wewe, si nimekufungia kule ndani, umetokaje sasa? Aliendelea kuuliza na Ari hakumjibu chochote kile. Aligeuka na alipotaka kuondoka hapo hapo alisikia honi za gari zikipiga. Je, ni nani huyu aliyefika mara hapo? Majibu tutayapata katika sehemu ya 4 ya simulizi hii iitwayo Hatima Yangu. Kumbuka mimi Director Owen, mtunzi ni Salma Ramadhan. Tukutane katika sehemu ijayo na itakuwa ni sehemu ya 4.